This is Covenant TV. Distance is not a barrier.
Mimi mwanamke natamani kufanya mambo mengi sana kwenye hii dunia, lakini sijui nini kinanisubirisha. Natamani niwe kati ya wafanyabiashara wakubwa kwenye hii dunia ili niweze kujikwamua kiuchumi. Natamani niwe kwenye nafasi ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwenye jamii yangu kama daktari. Pia natamani mimi kama mama niweze kulisha dunia yangu inayonizunguka, lakini wakati wa kusubiri umekwisha. Nahitaji kuamka na kuanza kufanya.
Mtazamaji wa Covenant Online Television, nichukue nafasi hii kukukaribisha katika kipindi cha Himaya ya Mwanamke, ikiwa ni kipindi kipya kabisa kitakachoanza kuruka siku ya Jumatano. Kila siku ya Jumatano tutakuwa live kukuletea mambo tofauti tofauti yanayomhusu mwanamke. Himaya ya Mwanamke ni kipindi ambacho kitahusiana sana na utawala wa mwanamke, lakini pia na umiliki wa mwanamke katika masuala mbalimbali, zikiwemo pia changamoto ndani ya himaya yake, masuala ya kijamii, kifamilia, kazi, biashara na mengine mengi, lengo ikiwa ni zaidi kujifunza kati ya sisi wanawake na wanawake, lakini pia kuinuana kwa kujifunza pale tunaposikia kwa mwingine alifanya nini, labda alipopitia changamoto hii na aliitatua vipi. Nashukuru Mungu kwamba leo ni siku ambayo tunazindua rasmi kipindi hiki pendwa ambacho kitakujia kila siku ya Jumatano kuanzia saa 1. Na kukuletea matangazo haya nitakuwepo mimi Lydia, lakini pia na mtangazaji mwenzangu Hilda Kinabo ambaye leo hii hatakuwepo, lakini katika vipindi vitakavyokuwa vikiendelea mtazidi kumuona sana sana tukishirikiana kukuletea wanawake tofauti tofauti ambao kupitia hao tutakuwa tunajifunza mambo mengi ili wanawake tuzidi kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Najua wanawake tumetoka mbali sana na hata tulipofika ni mbali, lakini fursa kama hizi tunaposikiliza changamoto, tunaposikiliza nani kafanya nini, hivyo vitu ndivyo vinavyotuinua na kutupeleka ngazi za juu zaidi. So nategemea kwamba mtakuwa pamoja nasi kila siku ya Jumatano ili tuendelee kujifunza pamoja. Lakini leo nitakuwa na mgeni ambaye amepata nafasi kuwa mtu wa kwanza katika kipindi hiki cha Himaya ya Mwanamke. Yeye kapata nafasi ya kwanza kabisa, na yeye ni mtu mkuu, ni mwanamke shupavu, mwanamke wa nguvu, mwanamke anayempenda Mungu, mwanamke mwenye nafasi kubwa sana katika ufalme. Naweza nikasema yanapokuja masuala ya kiroho, basi yeye ni giant. Na si mwingine ni President Elizabeth Elisamia ambaye ni rais wa huduma ya wanawake ya Lioness Ministry iliyopo Victory Faith chini ya founder ministry Mtume Dr. Apostle Vincent Mkalla. Tutakuwa naye leo, tutasikiliza mengi kutoka kwake.
Asante sana.
Karibu sana President.
Asante sana Lydia.
Yeah.
Nashukuru.
Mpendwa mtazamaji, tutajifunza mengi kutoka kwake. Hasa history ya maisha yake. Yeye anafanya nini katika maisha yake, alikutana na vitu gani? Na mbali na hayo pia tutaenda kujifunza, tutajadili naye mada hapa ambayo imeandaliwa siku ya leo.
Lakini kwa nini tumeanza na President Elizabeth? Tumeanza naye kwa sababu siku si chache, si nyingi hapo mbeleni tutakuwa na conference ya Lioness. Na yeye ndio kiongozi wa juu kabisa, akisaidiana na Mtume Apostle Dr. Vincent Mkalla kuhakikisha mwanamke anafikiwa kupitia Lioness Conference ambayo huwa inafanyika kila mwaka, bezi ikiwa kanisa la Victory Faith lililopo Kijenge Mwanama Arusha, lakini ni huduma ya kimataifa ambayo inafikia wanawake Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla wake.
Kabisa.
Yeah, na sasa nitamkaribisha aweze kutuelezea nini kimeandaliwa, hii ikiwa ni conference ya 17, ni season ya 17 toka zimeanza, na naamini hii inaenda kuwa kubwa kuliko ambazo zile ziliwahi kutokea. So karibu sana President, tupate kukusikia kuhusiana na hiyo conference inayokuja kabla hatujaendelea na mada yetu.
Asante. Asante sana Lydia. Niseme asante sana mtangazaji. Nashukuru kwa ajili ya kuwa ni nafasi ya kwanza kwenye kipindi chako pamoja na Hilda.
Yes.
Mimi ni Elizabeth Elisamia, ni rais wa wanawake, ni president wa Lioness kwenye huduma ya Lioness ambayo iko chini ya Victory Faith na ambayo imeanzishwa na founder wa Lioness au founder wa Victory Faith Apostle Dr. Vincent Mkalla. Niseme tu kwamba tuna semina ya kina mama ambayo itaanza tarehe 8 mpaka tarehe 11 mwezi huu wa 12. Ni semina kubwa sana kwa ajili ya kuifikia nafsi ya mwanamke, mwanamke ambaye hajawahi kufikiwa. Tukisema ambaye hajawahi kufikiwa ni kwa sababu ni mwanamke ambaye bado analia, ana machozi, amekata tamaa, ana uchungu mwingi, hajui afanyeje, na wakati mwingi ana stress nyingi, ana depression za hali ya juu. Lakini semina hii inamfanya mwanamke huyu aweze kujitambua, kujua, kugundua, kuelewa na hadi kutoka na kuachiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ambayo tunayo hapa mbele ya semina ya Lioness kwa ajili ya kuifikia nafsi ya mwanamke.
Asante sana. Mpendwa mtazamaji, mnaweza mkaona vile mwanamke amependelewa na fursa mbalimbali. Hiki kipindi ni cha Himaya ya Mwanamke ama The Woman Empire. Lakini pia tuna conference inakuja nayo imeandaliwa kwa ajili ya mwanamke, na ndio maana sasa wanawake tunakuwa tunazidi kupanda, tunaendea viwango vingine toka vingine, kwa sababu history ya huku nyuma kuhusu mwanamke hakuna asiyejua.
Kabisa.
Lakini alipofikia mwanamke leo ni pakubwa sana. Na vitu kama hivi ndivyo vinavyotufanya wanawake tuweze kujitambua na kufikia hatua tulizopo sasa. So ni conference ya muhimu sana kwako mtazamaji, kama ambavyo rais wetu ameweza kutoa maelekezo machache kuhusiana na hiyo semina, na lengo kubwa kama alivyosema ni kukufikia mwanamke unayenitazama sasa hivi ili uweze kujitambua, lakini pia kukombolewa kifikra, kiuchumi, kijamii, kifamilia, lakini hata katika masuala ya ndoa. Ni conference ambayo kweli inampa mwanamke kujifunza, kujua mengi na kisha kujitambua. Asante sana President, na ninaamini wamama wanaotusikiliza sasa hivi wataweza kuja.
Asante.
Ulisema ni tarehe ngapi tena?
Ni tarehe 8 mwezi huu wa 12, ni siku ya Alhamisi mpaka tarehe 11. Wanawake wote tunawakaribisha. Tutaanza asubuhi saa 3 mpaka jioni. Tutakuwepo na wale ambao watalala. Tumeandaa malazi kwa ajili ya hao ambao watakuwa wametoka sehemu mbalimbali na kwamba hawawezi kurudi nyumbani, labda wametoka Morogoro, Dodoma, Dar es Salaam, wametoka Kenya, wametoka Uganda. Wote hao tuko tayari kuwapokea na tutawalaza, tutawalisha. Karibu sana mwanamke unayenitazama hapa, maana ni nafasi yako ya ukombozi. Ni ile saa yako ya kutoka kwenye kila hali ya kukata tamaa, kwenye kila hali ya uchungu, kwenye kila hali ya mahangaiko na usumbufu huu ambao labda unaona kwamba sasa nafanyaje. Wanawake wengine wamefikia hata mahali pa kusema kwamba niko tayari kujiua au kukimbia familia au kutoweka tu.
Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi ya wewe kufikiwa ili uweze tena kupata mwendo na kuanza tena maisha na kwenda mbele.
Sawa sawa. Na huenda kuna mwanamke anajiuliza kuna gharama zozote kuhudhuria hiyo semina?
Niseme tu kwamba hakuna gharama yoyote. Gharama iliyoko ni wewe kujileta kuja mpaka kwenye lile jumba la washindi au pale ambapo ni kwenye jumba la mkutano wa semina ya Lioness, Na gharama ingine ni vile vifaa vya kwako binafsi, labda yule anayelala nguo za kujifunika, vile vitu binafsi vya kila siku, mswaki, sabuni, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini mahali pa kulala pako na ni free. Na chakula kipo asubuhi mpaka jioni
Okay. Sawa sawa. Mwanamke unayesikiliza, malazi bure, chakula bure, breakfast, kila kitu.
kabisa.
Kwa ni wewe na maandalizi yako binafsi, na kama uko mbali labda na nauli yako, lakini unachokuja kukipata ni kina thamani kubwa sana katika maisha yako, ambacho kitabadilisha ulimwengu wako kuwa ulimwengu wa tofauti kabisa na ukasababisha shuhuda kubwa katika maisha yako. Asante sana President.
Asante sana Lydia.
Yeah. Sasa mpendwa mtazamaji, tutaendelea na mada yetu ya leo baada ya kusikiliza yatakayojiri hivi karibuni kwa habari ya conference ya wanawake. Tuko na mada leo ambayo inayosema jinsi ya kutambua thamani ya mwanamke. Kutambua thamani ya mwanamke. Na tuko na President ambaye tutamsikiliza leo anaongelea nini hasa kuhusiana na thamani ya mwanamke. Karibu.
Asante sana Lydia. Niseme kwamba mwanamke anatakiwa ajitambue au aelewe, japo wengi hawajitambui kwamba mwanamke ni mwanamke wa thamani, maana Mungu alipomuumba mwanamke alimfanya mtawala, na wengi wanafikiri tu wanaume ndio watawala, lakini ukiangalia kwenye Mwanzo 1 mstari wa 26 inaonyesha kwamba Mungu aliwaumba mwanaume na mwanamke kwa ajili ya kutawala. Kwa hiyo mwanamke ni mtawala mwenza. Mwanamke ameumbiwa ule utawala ndani kwa ajili ya kufikia mahitaji haya na ule uthamani wa kujielewa kwamba mimi ni wa thamani, kwa sababu mwanamke ana ubunifu wa hali ya juu sana hadi kufanyika msaidizi au kufanyika mtawala mwenza na mwanaume. Kwa hiyo wanawake wengi kweli hawajui kwamba wao ni wale wa thamani. Wanafikiri kwamba ni dhaifu, mimi ni wa kusaidiwa, mimi ni wa kutegemea tu, mimi ni wa kungojea tu kupewa. Lakini mwanamke amepewa nyenzo za thamani sana kwa ajili ya kujipigania. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwanamke ni yule wa thamani.
Asante sana. Mwanamke ni yule wa thamani. Sasa thamani ya mwanamke ni ipi? Kweli tunajua thamani ndiyo, lakini kwangu mimi thamani yangu ni ipi?
Thamani ni ule kujielewa, kujitambua, kugundua, kujua. Na uthamani unakuja pale ambapo fikra za mwanamke zimeachiliwa, amefika mahali pa kujitambua au kujielewa. Maana wengi wamekuwa kwenye migandamizo mpaka akafika mahali pa kukata tamaa, pa kuona siwezi, pa kuona sitaweza tena kuendelea na maisha.
Ndiyo.
Lakini angegundua kwamba yeye ni wa thamani na Mungu alimfanya ni chombo chenye nguvu sana. Maana ukiangalia hakuna mwanaume ambaye unamuona amefanikiwa ambaye hana mwanamke aliyeko nyuma. Mwanamke aliyeko nyuma ndiye anayemfanya yule mwanaume anaonekana amefanikiwa sana. Kama hayuko aliyeko hapa nyuma, yule mwanaume hawezi kufanikiwa sana. Kwa hiyo inaonyesha kwamba yule mwanamke mara nyingi ndiye anayegundua kwamba sasa tufanye jambo fulani, sasa tujenge.
Ndiyo.
Ndiye anayetambua kwamba sasa kuna mambo yameshaanza kuharibika hapa nyumbani, kwa sababu Mungu amempa sensi, labda niseme ya sita, yaani ana ule uwezo wa kusense kwa haraka kuliko mwanaume.
Ndiyo. Mwanaume.
Nafikiri hivyo.
Okay. Kwa hiyo uthamani wa mwanamke upo zaidi, unaanza na yeye kujitambua.
Ndio. Ndio.
Pasipo kujitambua ndio anaishia kwenye mgandamizo na thamani yake inashuka.
Usipojitambua ndio unaingia kwenye depression, unaingia kwenye stress, unaingia kwenye kutaka kujiua. Lakini unapojitambua, akili zako zikaachiliwa, fikra zako zikaachiliwa, unaendelea kuona fursa na unaendelea kuona kwamba kuna uwezekano bado wa kushinda haya ambayo yamekuwa ni migandamizo hapa, na ukaenda mbele
Ndio. Yeah. Yeah. Okay, kwa maana hiyo mwanamke anapokombolewa kifikra lazima atapambana.
kabisa
Kwa hiyo itakuwa ni mtu ambaye amejitosheleza yeye mwenyewe, kama yeye kajitosheleza in terms of masuala ya kiuchumi, lakini pia kifamilia, lakini pia jinsi anaendesha familia yake yeye kama yeye mwanamke.
kabisa. Ndio kabisa. Hata kama kifamilia au kiuchumi yuko down, lakini ule uwezo wa kujitambua na kuelewa kwamba hili limekuja, ule uwezo wa kujipigania, ile nafasi ya kuelewa kwamba sasa Pamoja na kwamba kuna hili, lakini Mungu anasemaje kwa habari yangu?
Ndio. Yeah. Ndio. Mm. Ndiyo. Mm.
Biblia inasemaje?
Yeah.
Maana kuna mahali Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru.
Mm.
Na Biblia inasema haja yako na ijulikane na Bwana.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo haja yangu niko hapa, haja yangu mbele zako Mungu, labda sina uzao, labda sina kazi, labda kuna mambo yanaendelea kwenye familia, kwenye afya, kwenye uchumi.
Mm. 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 Ndiyo.
Unaipeleka haja yako vile ilivyo mbele za Mungu, na Mungu anapoiona ile haja ya moyo wako, Mungu ana provide kwa ajili yako.
Mm. Yeah.
Kwa njia gani sisi hatujui, lakini tupeleke ile haja mbele za Mungu.
Okay. Kwa maana hiyo, kwa jinsi nimekusikiliza President, kuna uhusiano mkubwa kati ya kitabu cha Mithali 31 mstari wa 10 mpaka 31 kwa masuala ya mwanamke mwenyewe kujitambua uthamani wake na huyu mwanamke aliyeandikwa kwenye kitabu cha Mithali 31. Labda wewe ungemwelezeaje hapo?
Mwanamke huyu alikuwa anajitambua sana, maana alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anagawa kazi za nyumbani kwake, alikuwa anajua habari za mzee wake, alikuwa anamfanya mume wake anaonekana ni bora malangoni.
Mm. Yeah. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwanamke huyu alikuwa ana jinsi ya kuwahusia watoto wake, yani kila idara, maana mwanamke huwa wanasema ni waziri wa mambo ya ndani.
Mm. Ndiyo. Ya ndani.
Yeye ndiye anayejua kila kitu kinachoendelea kwenye familia, kuanzia baba, watoto, uchumi, vile mashuleni, yani kila kitu yeye yule mwanamke ana uwezo wa kuelewa na kugundua sasa hata mtoto huyu kuna jambo fulani linaloendelea.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Lakini ukiangalia huyu mwanamke wa Mithali 31 alikuwa ni mchapakazi, alikuwa ni mwanamke mwenye ufahamu, alikuwa ni mwanamke mwenye kutambua na kujua habari za nyumbani kwake na namna ya kugawa yale majukumu na kuyasimamia na kuhakikisha kwamba hapotezi.
Mithali. Ndiyo. Yes. Mm. Mm. Ndiyo. Na alikuwa kuna mahali wameandika kwamba anafanya kazi kama merikebu za kibiashara.
Yeah, ndio hiyo nasema alikuwa mchapakazi wa hali ya juu.
Na yes, mchapakazi. Yes.
Ndio.
Kwa hiyo mwanamke akisoma, kwa yule ambaye hajui labda, akisoma Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, anaweza akajifunza mengi sana kuhusiana na uthamani wa mwanamke ni nini.
Kabisa.
Yeah.
Uthamani wa mwanamke ni lazima uwe mchapakazi, lazima uwe mbunifu, lazima uwe na ustadi, lazima uwe na unyenyekevu.
Mm. Ndiyo. Kujitambua, ndiyo. Mm. Mm.
Lazima unyenyekevu sio ule upole, lakini kuna maeneo ambayo yanahitaji wewe kuyasawazisha kwa njia yako mwenyewe, kwa ile hekima na maarifa ambayo Mungu amekuwa akimpa mwanamke.
Ndiyo. Mm. Ndiyo. Mm.
Maana ndio maana Yesu alisema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu.
Ndiyo.
Inawezekana mume wako ni mbwa mwitu, lakini bado Biblia inaonyesha kwamba wewe unaweza kuwa kondoo katikati ya huyu mbwa mwitu na bado huyu akabadilika kupitia wewe, zile hekima na zile busara, bado hizo ni ule uthamani.
Mm. Kondoo kwa ajili ya. Mm. Ndiyo. Sawa sawa. Asante sana President. Mpendwa mtazamaji, naamini unaenda na sisi sambamba na ukiendelea kumsikiliza rais wa wanawake mwenye experience kubwa sana ya kusafiri na wanawake, lakini pia kujua changamoto mbalimbali zinazo watafuta wanawake. Lakini pia President, nina swali hapa pia. Unadhani ni vitu gani vinaondoa uthamani kwa mwanamke? Maana kuna mmoja anaweza kuwa na thamani lakini ghafla ukashangaa ni vitu gani vinachangia kumfanya huyu mwanamke asionekane ni wa thamani katika jamii, labda katika familia na mambo kama hayo.
Yako mambo mengi ambayo yanamfanya mwanamke asiwe wa thamani kwa sababu ya mazingira, kwa sababu ya kupitia ndoa, kupitia uzao, kupitia afya, zile hali za kukata tamaa, uchungu mwingi, depression zile tunaziita sonona, migandamizo.
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Vitu hivi vimekuwa ni vitu ambavyo vinamfanya mwanamke anakosa ule uthamani, kwa sababu vinapotokea au yale matukio yanapotokea, labda mume amemwacha, labda watoto wameanza tabia isiyofaa, labda watoto wamekosa school fees, labda uchumi umeenda chini.
Mm. Mm.
Sasa badala ya kufight, yeye anaingiza kwenye kichwa.
Mm. Yeah.
Yakiingia kwenye kichwa, yani yanaenda mpaka kwenye moyo.
Mm.
Yakiingia kwenye moyo, tayari mwanamke yule anapata pressure.
Mm.
Akipata pressure tayari hawezi tena kuhudumia ile familia.
Mm.
Labda amepata sukari, labda amepata magonjwa mbalimbali tu yanajitokeza, maana shetani naye yupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile migandamizo inakuwa sababu ya mwanamke huyu kwenda chini.
Ndiyo. Mm.
Maana migandamizo ni mishale kutoka kwa adui. Kwa hiyo ile mishale inamfanya huyu mwanamke Anaenda chini bila kujitambua, uchungu anauruhusu uchungu, na Biblia inasema usimpe shetani nafasi.
Mm. Mm. Nafasi, ndio.
Kwa hiyo unaporuhusu ule uchungu tayari umempa shetani nafasi.
Mm.
Ukimpa nafasi tayari magonjwa yameanza. Lakini light ungejua kwamba jambo hili limetokea, ukaingia kufight.
Mm.
Kama nilivyosema, Biblia inasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru.
Ndio. Mm. Ndio.
Na Nehemia 4:14 Biblia inasema kwa habari ya kupigania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kupigania hata akili zako, kupigania hata ubongo wako, kupigania hata nafsi yako na moyo wako, ili usiweze na yale yanayokuja.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwamba yamekuja ni sawa, lazima ni ya face, lakini na ya face namna gani?
Mm. Ndio.
Ndio maana kuna semina ya Lioness ya tarehe 8 mpaka 11 kwa habari ya kufundishwa kwamba utayaface namna gani.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lazima uhakikishe kwamba unakuwa imara, unakuwa stable, unakuwa na ujasiri ili uweze kuyapigania, sio kulia, bali ni kuyapigania, kujipigania, kupigania ndoa, kupigania uzao.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Unayapiganiaje? Na tayari ameshakuja hapo mbele yako. Hayo ni mahali ambapo ndio maana tunasema lioness.
Mm.
Lioness ni simba jike aliyetoka kichakani kwa ajili ya kupigania uzao, kupigania ndoa, kupigania mazingira yako.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo haya ndio mafundisho ambayo yanakuwepo kwenye Lioness kwa ajili ya kumfanya mwanamke tena acheke, asiwe na huzuni, arudishe thamani yake, afanyike mwenye nguvu, thamani yake irudi.
Mm. Yeah, arudishe thamani yake. Mm. Mm.
Na hata kama anayo hayo anayopitia, anajua tu kwamba nayapitia, niko kwenye mapigano, lakini nitashinda na bado nitakuwa sawa, kwamba ile aibu haitaniweza, zile fedheha hazitaniweza.
Mm. Ndio. Mm.
Lazima ukae hapo juu. Ndio maana Yeremia 1:10 anasema nimekuweka kuwa juu.
Juu.
Ina maana kuna mambo ya kukuweka chini ili ufanyike unayeweza kuwa juu, pamoja na kwamba yako bado utayashinda tu.
Mm. Ndio.
Amen.
Umefafanua vizuri sana President, na ninaamini watazamaji wameelewa. So kikubwa, mpendwa mtazamaji, kama ambavyo tunajua semina ipo mbele yetu, kwa wewe ambaye unajua hujui ufanye nini katika maisha, jinsi yamekusonga, basi ni wakati wako wa kuja ili uweze kujifunza, ukombolewe kifikra, then mengine mazuri yatafuata, ikiwa ni pamoja na kuboresha uthamani wako.
Green Hut Restaurant, restaurant nzuri na ya kisasa kwa huduma bora ya vyakula kuanzia breakfast, lunch na dinner. Green Hut Restaurant ni mabingwa wa baga mkoani Arusha. Tupo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Green Hut Restaurant ipo Arusha Uhuru Road mkabala na Metropole Cinema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754 26 83 96 au 0754 46 88 90. Tutumie barua pepe greenhutrestaurant@yahoo.com.
Je, unajiuliza ni wapi utapata vifaa bora na vya kisasa vya ujenzi? Basi jibu ni JH Lifetime Traders, ambao ni wauzaji wa vifaa bora mbalimbali vya ujenzi vyenye ubora wa kimataifa kama vile drilling machine, pump, router, wine bowl, generator za aina mbalimbali na kwa vitasa original vyenye muonekano mzuri. Mahali ni JH Lifetime Traders. Tuna vitasa vya aina mbalimbali kama vile Kale, Oxford, Omega, Solex. Pia ni wauzaji wa Iron Mongaris, zote zinapatikana kwa bei nafuu. Tembelea duka letu lililopo Arusha, Friends Corner, mkabala na kituo cha mafuta cha Puma. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754 270 011 au 0754 506 711. Karibu JH Lifetime Traders, where builders stop.
Natamani kufanya mambo mengi sana kwenye hii dunia, lakini sijui nini kinanisubirisha. Natamani niwe kati ya wafanyabiashara wakubwa kwenye hii dunia ili niweze kujikwamua kiuchumi. Natamani niwe kwenye nafasi ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwenye jamii yangu kama daktari. Pia natamani mimi kama mama niweze kulisha dunia yangu inayonizunguka, lakini wakati wa kusubiri umekwisha. Nahitaji kuamka na kuanza kufanya.
Mpendwa mtazamaji, baada ya mapumziko kidogo tumerejea tena. Kipindi kilichopo hewani ni Himaya ya Mwanamke. Himaya ya Mwanamke ni kipindi kinachohusika na masuala yote yanayomhusu mwanamke, kwa ajili ya mwanamke mwenzangu kuendelea kujifunza mengi ili uweze kuwa bora, imara, shupavu, lakini pia mwenye thamani kama ambavyo mada yetu inaendelea hapa. Sasa tutaingia katika ishu nyingine, President. Tunatamani kujua angalau historia ya maisha yako ama ushuhuda ambao nadhani huu ushuhuda ni very strong, labda maisha uliyopitia, changamoto ulizozipitia na pia ukazishinda vipi, na leo una ushuhuda gani kuhusiana na hizo changamoto ambazo umepitia katika maisha yako, kikazi, kifamilia, kiuzao, hivyo.
Niseme tu Lydia, ndugu mtangazaji, changamoto ni nyingi sana katika maisha, na mwanamke ni mtu anayetafutwa sana.
Ni kweli.
Na tunaona kwenye Ufunuo anasema yule mwanamke wa Ufunuo 12 aliposhinda mambo mbalimbali, Ufunuo 12:17 inaonyesha kwamba yule joka akaenda, lakini akasema anaenda apigane na uzao.
Ndio.
Na mwanamke ni mtu ambaye kila wakati yuko kwenye vita, yuko kwenye kisasi kilichoandikwa sawa sawa na Mwanzo 3:15.
Sasa. Ndio. Ndio.
Yuko kwenye kisasi ambacho kimeandikwa au yuko kwenye uadui ulioandikwa. Kwa hiyo mwanamke ana uadui na joka au ana uadui na shetani. Niseme tu mimi ni mtu mzima sana, ukiniangalia hapa
Ndio. Lakini unaonekana uko vizuri sana.
changamoto ni nyingi, lakini katikati ya hizo labda naweza kusema moja au mbili.
Ndio.
Baada ya ndoa,
Ndio.
baada ya miaka kadhaa, wakwe zangu, hizo ndio changamoto, walihitaji niache kazi,
Wako sio mume.
sio mume, lakini walimconvince mpaka na yeye awe tayari kwamba niache kazi, nikae nyumbani, niishi maisha ya nyumbani, kwa sababu inaonyesha kwamba huyo kijana wao aliishi maisha ya shida sana kabla hajapata kazi.
Niache kazi.
Kwa hiyo na mimi nikayaishi hayo maisha, nifanyike anayeenda kukata majani, labda kukata migomba, kulisha wanyama, ambayo sio mbaya, lakini tayari mimi nimesoma na nilikuwa na kazi yangu, ni staff nurse, lakini niache hiyo ajira, na sio kwamba basi hata ziko ng'ombe za kutosha, ni huyo ng'ombe mmoja ambaye hakuna kipato chochote.
Ya kulisha wanyama. Ndio. Ndio. Mmoja.
Lakini hapo sitaeleza kwa undani sana ilikuwaje, lakini niseme tu kwamba nilisimama bado na ile Wafilipi 4:6. Wakati huo sijui mengi, nilikuwa najua tu Wafilipi 4:6 kwamba Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na kushukuru, na haja yako na ijulikane na Bwana.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia Mungu, haja yangu sitaki kwenda huko kijijini nikakae, maana nitakiwa niende kijijini nikakae. Naomba unisaidie, maana umesema haja yangu na ijulikane na wewe. Bado haja yangu mimi ninahitaji kuwepo kwenye kazi, kwenye niwe na kipato changu kwa ajili ya mahitaji ya kwangu binafsi na mahitaji yale ambayo yananipasa kuyafanya kama mama kwenye mji wangu na kwa ajili ya familia yangu.
Ndio.
Na Mungu aliingilia kati, japo jambo hilo lilichukua miezi, vita vya miezi kadhaa au karibu mwaka, kwa habari ya kutakiwa niache kazi.
Ndiyo.
Lakini nilijitahidi, pamoja na kwamba vita vilikuwa vikali, lakini nilijitahidi kazi zangu za nyumbani nazifanya vizuri, na nikienda kazini nafanya vizuri. Kwa hiyo nikawa namuomba Mungu niwezeshwe kwenye zile kazi za nyumbani, kwenye yale maeneo nayotakiwa kufanya, kwenye familia, kwenye ndoa, nifanye vizuri kiasi ambacho yale mashtaka
Ukabali. Nguvu.
yanakosa mshikio.
Ndiyo.
Kwa hiyo nilijitahidi katika maeneo hayo yote, na Mungu akaleta njia na lile jambo likawa limeisha.
Na wewe hukuacha kazi.
Nikawa na mimi kuacha kazi. Kwa hiyo nikaendelea na kazi, na kuanzia wakati huo hakuweza tena kusema kwamba niache kazi.
Ndiyo.
Japo lilikuwa na mlolongo wa makesi huko ndani, lakini Mungu alinipa kushinda makesi yote au kushinda meza zote.
Zote.
Maana Biblia inasema kwenye Isaya 54:14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, na hofu haitakukaribia.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo nilisimama pia na hilo andiko, na Mungu akajitokeza akanipigania na hilo jambo likaisha.
Ndiyo.
Labda changamoto ya pili ilitokea kwamba ilibidi kwenye haya maisha kuna vipindi labda mume anakosa kazi au inatokea mambo ya gerezani. Ilitokea swala la gerezani kama miaka 2 na zaidi. Nilipata changamoto sana namna ya kulisha familia, namna ya kuiendesha familia, na nikaona sasa akili ikafunguka. Unajua, usipoingia kwenye changamoto unabaki tu pale kama bumbuazi, lakini akili ilifunguka.
Ndiyo. Yeah.
Wakati huo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa kwenye ajira, lakini ilibidi niende kwenye mahoteli nyakati hizo. Nikaenda hoteli Mount Meru, Sabasaba hoteli, nikaenda Safari hoteli, nikatafuta kwamba naomba nilete matunda, kwa sababu kipato changu sasa hakitoshi kwenye familia. Ni kipato changu na kilikuwa kidogo au kilikuwa kwa saizi yangu, lakini kwa sababu kulikuwa na kipato kingine ambacho kimesitishwa, sasa yale mahitaji hatuyafikii. Kwa hiyo nikaenda kwenye hizo hoteli nikaomba niwe naleta matunda. Kwa hiyo msimu wa machungwa labda naambiwa lete machungwa 500. Kwa hiyo naenda soko kuu nachukua machungwa kwa shilingi 100 kila chungwa au senti 50 kila chungwa, alafu napeleka pale wananipa shilingi 100 kwa kila chungwa. Kwa hiyo nikipeleka hayo 500 tayari unaona nimepata kipato. Nikipeleka Safari hoteli, nikipeleka Mount Meru, nikipeleka Sabasaba hoteli, msimu wa nini wa mapapai napeleka, nilikuwa napeleka mapapai na saga unga wa dona, napeleka labda gunia moja hoteli hii, gunia mbili hoteli hii, napeleka labda porini wanahitaji unga wa stafu, napeleka labda gunia tatu.
Ukawa supplier.
Kwa hiyo nikawa supplier wa kupeleka matunda na kitu kama unga na maharage. Nilikuwa tu tenda ni hivyo vitu vya matunda na hiyo mahindi na I mean unga na maharage.
Ndiyo.
Kwa hiyo ikaongeza kipato changu. Kwa hiyo nikaweza kukidhi yale mahitaji ya familia, labda kulipa school fees, kuwanunulia nguo, kubadilisha chakula. Niseme hiyo,
Na hilo wazo labda ulilipataje? Ni uliwaza wewe mwenyewe ama ulisikia kuna fursa kwenye hayo mahoteli ama?
yaani mimi niliwaza tu nikaenda.
Wow.
Nikaenda tu nikasema naomba, maana najua huwa wanahitaji matunda, wanahitaji suppliers wa mayai, wanahitaji suppliers wa kuku.
Nzuri. Oh. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nikasema naomba ni supply matunda, na nikachunguza nikagundua kwamba kumbe unaweza kuchukua sio lazima uende Tanga ukachukua machungwa.
Yeah.
Unaweza kwenda hapa soko kuu ukachukua machungwa 100, kila chungwa kama unanunua shilingi 100 ukaongeza hata senti 20.
Hapa. Shilingi ndiyo. Yeah.
Kwa hiyo bado ile itaongezeka, itakuwa ni umeongeza kwenye kile kipato chako.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikawa naenda hapo soko kuu nachukua machungwa kwa jumla, alafu nakuja naongeza. Nachukua mapapai naongeza. Nachukua nini zile za mwezi wa tatu, pears.
Yes, yeah.
Pears nachukua na, yani kila msimu uliokuwepo mimi napeleka matunda kwa muda kama miaka 3, na ilinisaidia kabisa.
Unaongeza. Ndiyo. Yeah. Kwa jinsi hiyo basi ulikuwa ni mwanamke wa thamani mwenye kujitambua.
Amen.
Kwa sababu ndio ni wakati wa changamoto, lakini kuna mwanamke leo anapitia changamoto lakini bado ana shida kwenye ukombozi wa fikra, bado hajui afanye nini. Lakini kwa wewe, na nimegundua kwamba siri kubwa ni vile sasa ulimweka Mungu namba moja.
Kabisa.
Kwa hiyo mwenyewe anakufungulia milango leo, kesho, na ukaweza kumudu maisha na familia ukailea vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Hongera sana kwa jambo hilo.
Asante sana mtangazaji.
Mwanamke unayetusikiliza, nadhani unaendelea kujifunza mengi. Kipindi hewani ni Himaya ya Mwanamke, The Woman Empire, na sasa tunasikiliza himaya ya President ambaye ni kiongozi wa huduma ya Lioness iliyopo Victory. Sasa kwa sasa hivi kuna fursa nyingi zinazomsaidia mwanamke kufungua akili, na kwa wakati huo mi naona uliwaza kitu kikubwa sana, na sasa hivi kwa mfano tuna hizi Lioness Conference, yaani pamoja na kumfanya Mungu namba moja, unafikiri ufahamu wako ili mwanamke mwingine pia aweze kujifunza, ni nini kilikufanya sasa uwe smart mpaka ukawaza vitu ambavyo vina faida katika maisha yako?
Mimi nafikiri mimi kwa nafasi niliyokuwa nayo kwenye ajira nyakati hizo, nilikuwa na nafasi sana ya kusoma Biblia.
Ndio.
Na kadri unavyosoma na kusoma vitabu vingi, nilikuwa nasoma vitabu vingi, nilikuwa nasoma Biblia na nilikuwa na watu ambao maisha yao ni kuchangamka, sio kulala.
Ndio. Okay.
Na nilikuwa ni mtu ambaye badala ya kulia niliendelea kwenye kusoma Biblia, unajishtukia kwamba badala ya kulia unapeleka hoja zako mbele za Mungu. Kwa hiyo kila wakati ule uchaji, Biblia inasema nitakufundisha, nitakuongoza, nitakuelekeza, nitakufundisha njia utakayoiendea.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nabaki hapo kwamba Mungu nifundishe njia nitakayoiendea, nielekeze, maana hata leo nimefika labda mahali hapa nimekwama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mahitaji yangu yote mara nyingi nilikuwa napeleka mbele za Mungu. Mpaka nilikuwa naambiwa wewe kazi yako ni kushtaki vitu vyote kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kazi yangu kweli ni kushtaki, ni kupeleka.
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kwenye kushtaki nilikuwa napata majibu.
Ndio.
Ndio.
Yeah, ni bora kushtaki kwa Mungu, maana unasema Mungu analo neno, lakini wanadamu wana maneno.
Kabisa.
Yeah.
Kabisa.
Labda ni changamoto gani nyingine ambayo umewahi kukutana nayo katika maisha yako na uliitatua vipi?
Labda niseme tu changamoto ambayo pia naweza kuishare ni changamoto ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Changamoto ya kumtumikia Mungu. Changamoto ya kumtumikia Mungu nilipoanza kwenye nafasi ya kutumika kwenye Lioness Ministry, kwenye nafasi hii ya kuwa president wa Lioness, nilikutana na changamoto kwenye familia kwamba natakiwa sasa niache, nisiendelee tena kumtumikia Mungu.
Ndio. Tena. Before ilikuwa kazi.
Unakumbuka wakati ule ilikuwa kazi, lakini sasa nilipokuja kwenye utumishi wa kumtumikia Mungu kama president, ni baada ya miaka 2 nikaambiwa sasa acha.
Yeah, ndio. Ndio.
Nikaendelea mpaka mwaka wa 3 nikifight, ikawa ni kubwa kabisa.
Na ni sababu zipi za kuacha?
Sasa acha.
Maana before ilikuwa ukalishe mifugo. Yeah.
Sababu hizi nilikuwa naambiwa wanawake hawakutaki tena. Wanawake hawakutaki tena. Tayari unatakiwa uwape wanawake wengine nafasi na wao wawe mapresident, na wanawake wameshakuchoka, na unatakiwa ukae nyumbani. Mara nyingine labda unakimbia kimbia kwenye huduma, upate nafasi ya kukaa nyumbani. Lakini si kwamba kweli nilikuwa sina nafasi ya kukaa nyumbani, si kwamba nilikuwa sifanyi huduma zangu vizuri nyumbani, si kwamba nilikuwa siitumikii familia vizuri, lakini basi labda shetani aliinua kwamba natakiwa sasa niache huduma ili niwe mama wa kawaida kanisani. Lakini nikakumbuka kwamba Biblia inaniambia kwamba Mungu ameniita. Na hiyo ilikuwa ni vita kali kweli. Siwezi kuielezea kwa ndani sana, lakini ilikuwa ni vita, ni vurugu, yani mpaka vitu vingine vikasitishwa kwenye familia ili tu niache kumtumikia Mungu.
Uache.
Lakini nilisimama, nikaendelea na yale maandiko yangu, nikaendelea kupigania huduma, nikaendelea kupigania vile ambavyo Mungu ameniita. Na pia kwenye mafundisho,
Ndio.
wakati nimekuwa ni rais wa wanawake, Apostle alikuwa anaendelea kufundisha sana kwa habari ya kutumika.
Ndio.
Na alikuwa anaendelea kutufundisha sana viongozi nafasi zetu, kwa nini Mungu ametuita na tunapaswa kumtumikia Mungu. Na Mungu amenichagua nimtumikie kwa sababu za kiungu mwenyewe.
Na ninapoacha manake nampa shetani nafasi.
Nafasi.
Kwa hiyo kama Mungu amenihitaji na ameweka kitu ndani yangu kwa ajili ya kutumikia hawa wanawake, ninapoiacha shetani anapata nafasi, kwa hiyo nitapigika pale. Kwa hiyo na mimi nikafight mpaka hiyo hali ikapita. Lakini kweli ilikuwa ni vita vikali. Lakini nilisimama imara, nikadili na ufahamu wangu ili nisikubaliane na zile stress au yale mambo yaliyokuwa yananizingira yanayonitafuta ili niache. Kwa hiyo nilipambana nayo kwa hekima nyingi, kwa maarifa mengi, kwa ufahamu mkubwa na kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Kama vile ambavyo nimerudi kusema lile andiko la Mathayo 16 mstari wa 10, au ni 10:16, Biblia inasema na watuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, muwe na busara na muwe na upole kama hua, muwe wapole kama hua na busara kama nyoka, au werevu kama nyoka. Maana nyoka na werevu mpaka anakuja na kung'ata. Kwa hiyo na wewe mwanamke unapaswa kuwa na werevu na busara ya hali ya juu na hekima nyingi katikati ya vita hivyo hadi uweze kushinda. Wanawake wengi wamekosa kuwa na busara, wamekosa kuwa na upole kama hua. Wana fight, yule ana fight na yeye ana fight, huyu anakuja juu na huyu anakuja juu. Kwa hiyo una ile busara inapokosekana na ule upole, ndio unakuta kwamba watu wanapigana mangumi huko mpaka wanauana, kisa ni busara imekosekana na hekima. Niseme tu nilifikia hapo na Mungu akanisaidia. Na niko kwenye hiyo kumtumikia Mungu mpaka leo.
Hongera sana.
Asante sana.
Green Hut Restaurant, restaurant nzuri na ya kisasa kwa huduma bora ya vyakula kuanzia breakfast, lunch na dinner. Green Hut Restaurant ni mabingwa wa baga mkoani Arusha. Tupo wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 jioni. Green Hut Restaurant ipo Arusha Uhuru Road mkabala na Metropole Cinema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754 26 83 96 au 0754 46 88 90. Tutumie barua pepe greenhutrestaurant@yahoo.com.
Je, unajiuliza ni wapi utapata vifaa bora na vya kisasa vya ujenzi? Basi jibu ni JH Lifetime Traders, ambao ni wauzaji wa vifaa bora mbalimbali vya ujenzi vyenye ubora wa kimataifa kama vile drilling machine, pump, router, wine bowl, generator za aina mbalimbali na kwa vitasa original vyenye muonekano mzuri. Mahali ni JH Lifetime Traders. Tuna vitasa vya aina mbalimbali kama vile Kale, Oxford, Omega, Solex. Pia ni wauzaji wa Iron Mongaris, zote zinapatikana kwa bei nafuu. Tembelea duka letu lililopo Arusha, Friends Corner, mkabala na kituo cha mafuta cha Puma. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754 270 011 au 0754 506 711. Karibu JH Lifetime Traders, where builders stop.
Mengi sana kwenye hii dunia, lakini sijui nini kinanisubirisha. Natamani niwe kati ya wafanyabiashara wakubwa kwenye hii dunia ili niweze kujikwamua kiuchumi. Natamani niwe kwenye nafasi ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwenye jamii yangu kama daktari. Pia natamani mimi kama mama niweze kulisha dunia yangu inayonizunguka, lakini wakati wa kusubiri umekwisha. Nahitaji kuamka na kuanza kufanya.
Himaya ya Mwanamke, The Woman Empire, ambao kwa wale ambao tulianza pamoja tumeweza kujifunza mambo mengi na bado tunaendelea, ikiwa ni sehemu yetu ya mwisho ambapo tunaenda kujadili mada fupi then tutamaliza. Lakini kukumbusha tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Covenant TV kwa ajili ya kuendelea kupata mafundisho mengi, lakini pia na vipindi hivi vya Himaya ya Mwanamke. Covenant TV pia imekuwa ikirusha live ibada za kanisa la Victory Faith, ambako huko utaweza kujipatia mafundisho mengi tena kupitia hizo ibada mbalimbali. Lakini pia katika kipindi hiki cha Himaya ya Mwanamke utazidi kufuatilia na kujifunza mengi. President, tunapoenda kumalizia, ningetamani tuweze kumfungua mwanamke ambaye amekaa mahali hali ngumu, anaishi katika uchungu, lakini pia anafikia kukata tamaa na wakati mwingine kufikiria kujiua. Natamani tuongee na huyu mwanamke. Ni kweli maisha magumu, lakini katika haya maisha magumu sidhani kama mlango wa fursa umefungwa kabisa. Ninaamini fursa zipo ambazo si zote zinahitaji knowledge, yani kwamba lazima mtu awe na elimu ya degree ama cheti cha form 4 ndipo afanikiwe. Ningetamani tumkumbushe mtazamaji, hasa mwanamke yule ambaye anapitia changamoto ngumu. Mimi binafsi kuna nimeshuhudia wadada wazuri, lakini katikati ya maisha magumu wanapambana, japo wanaume na wanaume wanapambana kivyao, lakini bado wanaona haitoshi kukaa nyumbani. Kuna mwanamke leo hii anaamka anaamua kwenda kwenye hizi saiti za ujenzi, anasaidia mafundi. Unaweza ukaifikiria ni kazi duni sana, lakini sasa kuliko kukaa nyumbani huna kipato chochote na huko wanalipa kwa day. Je, utashindwa kuendesha familia yako?
Utaendesha.
Yeah, na kweli hizi kazi zinahitaji wale ambao hawajasoma tu. Unaongelea nini kuhusiana na hiyo?
Asante sana mtangazaji Lydia. Niseme kwamba wakati tulio nao sasa, kwa mwanamke unayenisikiliza, niseme tu kwamba sasa hivi sio wakati wa kuchagua kazi. Ninaona hata vijana wa kiume, hata mabinti ambao wamemaliza vyuo vikuu, wana mwingine ana degree 2, lakini amekaa pale nyumbani na ile degree yake, anangoja apate kazi na kazi haipo. Lakini kuna kazi kama hizo unazosema, kuna hizo kazi za ujenzi, anaweza kwenda kule akashika karai, anaweza kwenda kule akapewa kazi tu yoyote ya kufanya, kwa sababu ile sio lazima uwe na ujuzi.
Yeah, ndio. Yeah. Ndio. Ni nguvu yako tu.
Mimi niseme tu kwamba mwanamke sio wakati wa kuchagua kazi. Binti unayenisikiliza, mwanamke unayenisikiliza, ikitokea hata kijana anayesikiliza, kweli sio wakati wa kuchagua kazi. Wakati wa kusema kwamba sasa nina degree, nikae ningoje nipate nafasi yangu ofisini, ajira, nivae tai, nivae suruali, niwe smart, sio kipindi hiki.
Ajira, yeah. Ndio.
Ni kipindi cha kutokuchagua kazi. Mabinti wako wengine ambao wana degree zao, anapata fursa hata Ndugu anamwambia nenda, kuna kazi ya kusomea ya kushona pale, nenda kajifunze kushona upate kazi.
Mm. Mm. Mm.
Hayuko tayari kwenda kukaa barazani ashone kwa sababu anaona kwamba kwa sababu ya vyeti vyake, wakati vile vyeti sasa havimsaidii.
Mm. Ameshikilia vyeti vyake. Mm. Mm.
Hii tutajifunza, tutaona kwamba kwenye nchi za wenzetu kule nchi za Ulaya hawaangalii vile vyeti vyao, hawaangalii ule uprofesa.
Vizuri, ndio, ndio. Mm. Mm.
Unakuta mtu ana cheti chake, ana degree zake, lakini anatoka kwenye ajira ya masaa 3, anakimbia anaenda kufanya kazi za kufanya usafi wa vyoo vya mji, anatoka kule anaenda kwenye kazi nyingine, sijui ya kukaa na mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta ni mbaba mzima, lakini familia haina mtu wa kuangalia pale nyumbani.
Yeah. Mm.
Anaenda kukaa pale masaa 2, analipwa hela.
Anamalizika, yeah.
Anatoka pale anaenda kwenye kazi nyingine, sijui ya kufagia, sijui wapi, analipwa hela. Lakini sisi hapa kwetu sasa, huu Afrika unasumbua sana, kwa sababu umeshatoka kule kijijini, unaonekana kwamba umeenda chuo kikuu.
Mm. Mm.
Ile chuo kikuu inakufunga, inakuweka kwenye gereza, inakuweka kwenye kifungo, haufanyi kazi, unangoja eti upate kazi ambayo utapiga perfume uende ofisini.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi nafikiri ni wakati ambao sasa tutatoka kwenye hizo zana ili ujifunze hata kupika keki, maandazi, unapeleka kwenye duka pale jirani, unauza maandazi yako, unauza keki zako, unauza chapati zako, unaenda kwenye site, kuna watu wanafanya kazi ya ujenzi pale, unapika makande yako unapeleka, wanachukua na pesa itaingia mfukoni, na utaendesha familia, utaendesha maisha yako we binti, utaendesha maisha yako we kijana.
Mm. Yeah. Cake, yes. Mm. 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 Yeah. Nawapelekea chakula. Mm. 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 Kabisa. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri sio wakati wa kungoja hizo nafasi
Na kulalamika hakuna ajira, hakuna ajira.
na kulalamika hakuna ajira.
Mm.
Ajira zipo, ni wewe tu kujituma na kukubali kujishusha na kuingia kwenye kazi yoyote, na sio kujishusha.
Yeah. Mm. Ndiyo. Mm.
Tumeumbwa kufanya kazi.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunatakiwa tu, unaona Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye bustani ya Eden, ailime, aitunze, sio akae tu bure.
Mm. Ndiyo. Haitu. Sio wakae tu bure halali.
Na alimweka ailime, maana yake anatakiwa kulima, anatakiwa kufanya kazi ngumu yenye jasho ili mkono uende kinywani.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri hizo ndio fursa.
Yeah, na pia waweza ukasema sijui mtaji, vitu kama kupika mandazi, mtaji wake ni kidogo sana. Kupika keki, yeah, makande.
Unaweza kupewa elfu, tunaona Mtume anasema alimpa mama mmoja 20,000, ikawa mtaji mpaka leo amekuwa tajiri.
Mm. Mm. Ndiyo. Yeah.
20,000 tu, labda alinunua unga wa ngano na akaomba Mungu, Mungu akabariki ile kazi ya mikono yake, na alipata lita 1 ya mafuta au lita 2 za mafuta, akaanza kupika mandazi au chapati, na leo amekuwa ana bekari kubwa.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni yale maamuzi na ule ufahamu, akili kufunguliwa na kurudi mbele za Mungu kwamba abariki kazi ya mikono yako, lazima atakupa tu kuchanua.
Mm. Ndiyo. Yes. Kabisa. Maana wote tumekuwa tukikaa katika jamii mbalimbali, kwa hiyo una uwezo wa pale ukaangalia mazingira unayokaa ni kitu gani labda ni hitaji pale, ukachukua ni fursa, ukafanya, then ukajitosheleza katika maisha yako.
Kabisa.
Nikushukuru sana President kwa wakati wako, tumekuwa na kipindi kizuri.
Asante.
Mpendwa mtazamaji, naamini umejifunza mengi kupitia kipindi chetu cha leo cha Himaya ya Wanawake. Na mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine. Tunaenda kuhitimisha nikikushukuru sana President.
Asante sana Lydia.
Naamini wakati mwingine utakuwa tena pamoja na sisi.
Kabisa Lydia.
Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Nikushukuru sana mtazamaji wa Covenant TV ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka kunako majira haya tunapoenda kuhitimisha kipindi chetu cha Himaya ya Mwanamke. Lakini nikukumbushe tu kama ambavyo tumejuzwa na kiongozi wa mama President Elizabeth kwamba tarehe 8 mpaka tarehe 11 mwezi wa 12 kutakuwa na konferensi kubwa ya kimataifa kwa ajili ya mwanamke ambayo itafanyika katika kanisa la Victory Faith, tukiita kama jumba la washindi. Na semina hii itaongozwa na Mtume Apostle Vincent Mkalla, lakini pia na walimu mbalimbali ambao wamejiandaa maalum kabisa kukunoa wewe mwanamke kutoka katika hatua moja ili ujitambue na kwenda katika hatua nyingine. Siku hizi tunasema machozi hayalipi. Ni wakati wako mwanamke kujifunza ili ukomeshe machozi na kujua kujipigania wewe binafsi, familia yako, lakini pia na ndoa yako. Nikushukuru sana, natumaini kwa wewe ambaye hutaweza kufika, tutakuwa live kwenye YouTube channel yetu Covenant TV, ambao ninakusihi uweze kusubscribe, lakini pia na kushare.
Zile live streaming zetu zinazokuwepo, lakini pia hata katika kipindi hiki cha Himaya ya Mwanamke. Asante sana.
Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier.
Mimi mwanamke natamani kufanya mambo mengi sana kwenye hii dunia, lakini sijui nini kinanisubirisha. Natamani niwe kati ya wafanyabiashara wakubwa kwenye hii dunia ili niweze kujikwamua kiuchumi. Natamani niwe kwenye nafasi ya kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali kwenye jamii yangu kama daktari. Pia natamani mimi kama mama niweze kulisha dunia yangu inayonizunguka, lakini wakati wa kusubiri umekwisha. Nahitaji kuamka na kuanza kufanya.